Na tuliingia tukakula, tukaoga, tukakunia na tukakula pia mademsi wa Kisumu. Na kuna kitu walifanya, Mr. Speaker. Babu Owino, Paul Ongili, Mr. Speaker, amevaliwa the crown, Mr. Speaker. Yeye ndio kingpin, hata James Orengo alisema. Babu ndio kingpin. Kijana mdogo ndio kingpin. Asante sana Mr. Speaker. Speaker, naitwa Oriel TB, natoka Siaya County, Mr. Speaker. Speaker, niko one term. Na one term is a movement, Mr. Speaker, and one term is unstoppable, Mr. Speaker. Na tulienda Kisumu, Mr. Speaker. Na walisema eti pale Kisumu hatutaingia, Mr. Speaker. Na tuliingia, tukakula, tukaoga, tukakunia na tukakula pia mademsi wa Kisumu. Na kuna kitu walifanya, Mr. Speaker. Mr. Speaker, before I talk, Mr. Speaker, about Kisumu, mimi Mr. Speaker ni allow tu Mr. Speaker. Kwa maisha yangu yote sijawahi pigia binadamu magoti, Mr. Speaker. Sijawahi vulia binadamu kofia, Mr. Speaker. Lakini watu wa Kisumu, kitu yenye mulifanya on Sunday, mimi nawavulia kofia na nawapigia magoti. Kwa sababu nawapigia magoti kwa sababu chenye mulifanya kitu mzuri sana. Ati maguzu wanasema eti ya mwingi na speaker si iku kwa mchezo. Iku kwa mchezo. Kweli maguzi walinunua. Na maguzu wakapewa panga na visu yenye ukiona hivi unajiona. Mr. Speaker, wacha sasa Kingpin akuje Mr. Speaker. Kingpin anakuja Mr. Speaker. Sasa hiyo Kisumu inatingika tu tiki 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 tiki. Babu anaingia. Babu na Sifuna na James Orengo venye walikuwa wanaingia Mr. Speaker. Tulikuwa tunatoka airport. Wakarusha sijui Raila ndiye alikuwa na sisi ama nani alikuwa na sisi. Wanarusha mawe, mawe inarudi inawapiga. Wanarusha rungu, rungu inarudi inawapiga. Mr. Speaker, ilikuwa movie na ilikuwa kitu mzuri sana. Na Atandi, mimi nataka kuambia Samuel Atandi, rudishia pesa Ruto pesa yake. Kabla hajakunyonga, Ruto pesa yake Kulwangi, rudishia Ruto pesa yake. Rudishia Ruto pesa yake 4 million. Ulikula 4 million ya Ruto, eti upange goons, kumbe hujui kupanga goons. Wewe unachukua watu wa bodaboda wenye wako njaa ndio unapea marungu na panga. Eti wangoje watu kama Oriati B. Eti wadili na sisi. Sisi tunataka kushukuru timu Linda Mwananchi, kazi yenye mulifanya Kisumu ilikuwa kazi mzuri sana. Wali coordinate Mr. Speaker. Na mimi nataka kuambia watu wa Jaluo wote Mr. Speaker, Kisumu ndiyo inakuanga kila kitu in Luoland Mr. Speaker. Kisumu ikikubali kila mahali ya Luoland imekubali Mr. Speaker. Na walisema ya kwamba Mr. Speaker, ya kwamba Babu Owino, Paul Ongili Mr. Speaker amevaliwa the crown Mr. Speaker. Yeye ndio kingpin, hata James Orengo alisema. Babu ndio kingpin. Kijana mdogo ndio kingpin. Yeye ndio kingpin wa Luoland. Kwa sababu kitu yenye alifanya huko Mr. Speaker, hata wewe huwezi fanya.
Wanapiga makofi, Wajaluo wanapiga makofi.
Piga makofi. Wacha hao ni Wajaluo, ni Wakenya. Ni Wakenya. Lazima wapige makofi. Mr. Speaker, pay to time. Hao watu wameongea hapo one week. Mr. Speaker, lazima wapige makofi kwa sababu they are impressed Mr. Speaker na kitu yenye Babu alifanya. Na nimesikia Waluya wakisema Mr. Speaker eti Wajaluo wanawachezea. Mr. Speaker, Sifuna hakuna siku mahali Sifuna alisema nataka party leader ya ODM. Hata yeye Sifuna mwenyewe akichukua mic anasema ya kwamba party leader wa ODM ni James Aggrey Orengo mwakili Mr. Speaker. Sasa ni aje munasema eti Wajaluo wanachezea Waluya? Waluya tunawapenda. Hakuna watu wanakuanga na maana, hakuna watu wanakuanga maana kama Waluya. Waluya ndio watu wazuri Kenya hii. Watu wanatulindia mabanks ni Waluya. Speaker, hii ni nini? Speaker. Sawa, sawa. Sawa. Wacha nimalize. Sawa, nimeacha hiyo. Sawa, sawa. Sawa. Kwa sababu spika wetu pia ni Mluya, nime withdraw. Nime withdraw. Lakini Waluya ni watu wazuri sana. Wasichana yao pia ni wazuri. Na sisi ni masemeji yenu, tunawapenda. Na lazima tufanye kazi pamoja. Lazima tukue pamoja. So au magoons wenye walipangwa Kisumu, the mission failed. Na mimi nataka kukwambia kama we ni goon na uko hapa. Kama we ni goon na uko hapa. Wacha nikwambie. The government can use you as a goon today, Mr. Speaker. But tomorrow the government must and must, Mr. Speaker, kill you. Kwa sababu gani? Hataki evidence yake itoke nje.
Siku moja useme eti huyu ndiye alinitumia kama goon. So muache kutumika kama goons, mutakuja kuuliwa. Uko na familia, uko na bibi, uko na mzazi anataka umlinde. Wewe unatumika kama goons. So government sio mtu mzuri wa kuchezea. So hii team Linda Mwananchi, Mr. Speaker, it is unstoppable. Niliona watu wanatuombea kifo hapa mimi. Wacha nimalize nikisema hivi. Unaniombea kifo mimi Oria TB. Eti nikienda huko eti kufa. Ni sijui ni njaa ama sijui shida nini. Tuko kitu kimoja hapa one time. Si eti kama hujaenda huko eti tuko na nyinyi kiroho, lakini kimwili mmebaki hapa, mchunge bunge. Kwa nini tuende wote na hao watu watakuja kutuvateka? Asante sana. Pesa siuende mjengo. Chunga chunga. Spika, wasinipige. Wasinipige. Hao ni magumu. Joi, kutoka ng'utu ng'ato. Kutoka ng'utu ng'ato. Aya.